Kuna mji kule ng'ambo ya mto umepambwa utukufu. Kwa imani tutaingia pale na tutaimba haleluya, amen. Tutaimba haleluya, amen. Haleluya, tutaimba haleluya, amen. Haleluya, kwa imani tutaingia pale na tutaimba haleluya, amen. Tutaimba haleluya, amen. Haleluya, tutaimba haleluya, amen. Haleluya, kwa imani tutaingia pale na tutaimba haleluya, amen. Huzuni leo, kesho ni shangwe kwa kumjua Bwana Yesu. Kwa imani tutaingia pale na tutaimba haleluya, amen. Ni huzuni leo, kesho ni shangwe kwa kumjua Bwana Yesu. Kwa imani tutaingia pale na tutaimba haleluya, amen. Tutaimba haleluya, amen. Haleluya, tutaimba haleluya, amen. Haleluya, kwa imani tutaingia pale na tutaimba haleluya, amen. Tutaimba haleluya, amen. Haleluya, tutaimba haleluya, amen. Haleluya, kwa imani tutaingia pale na tutaimba haleluya, amen. Juu tutaonana uso kwa uso na watakatifu wote. Kwa imani tutaingia pale na tutaimba haleluya, amen. Juu tutaonana uso kwa uso na watakatifu wote. Kwa imani tutaingia pale na tutaimba haleluya, amen. Tutaimba haleluya, amen. Haleluya, tutaimba haleluya, amen. Haleluya, kwa imani tutaingia pale na tutaimba haleluya, amen. Tutaimba haleluya, amen. Haleluya, tutaimba haleluya, amen. Haleluya, kwa imani tutaingia pale na tutaimba haleluya, amen. Tutaimba haleluya, amen. Haleluya, tutaimba haleluya, amen. Haleluya, kwa imani tutaingia pale na tutaimba haleluya, amen.
Ufunuo
Tusicheze na dunia, dunia inapita. Bwana ameketi na yuko tayari kuwahukumu. Amekishika kile kitabu cha hukumu. Akasema, ni nani ameandikwa? Akasema, ni nani ameandikwa? Jiulize kama wewe, je, umeandikwa usiende jehanamu. Jiulize kama wewe, je, umeandikwa usiende jehanamu. Kama sivyo, utalia wewe, utalia sana ukienda jehanamu. Kama sivyo, utalia wewe, utalia sana ukienda jehanamu. Jehanamu, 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 jehanamu ni mateso. Jehanamu, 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 jehanamu ni mateso. Jehanamu, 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 jehanamu ni mateso.
Mwilwaliro bambima we alsa ndira Yesu ndirano. Ndirano Baba ndirao. Ndirao Yesu ndirano. Ndirano Baba ndirao. Ndirao Yesu ndirano. Ndirano ndirao. Ndirao Baba ndirao. Ndirano Yesu ndirano. Ndirano Baba ndirano. Ndirano Yesu ndirao. Ndirano Baba ndirano. Ndirano Mure kuchuna Yesu ndirao. Wenda ikhaire Baba ndirao. Wenge bichuna Yesu ndirao. Koko kukhaire Baba ndirao. Yesu ndirao. Ndirao Baba ndirao. Ndirao Yesu ndirao. Ndirao Baba ndirao. Ndirao oh ndirao. Ndirao Yesu ndirao. Ndirao abana bange Yesu ndirao. Omwami wange Baba ndirao. Emirimu change Yesu ndirao. Baba ndirao. Ndirao Yesu ndirao. Ndirao Baba ndirao. Ndirao Yesu ndirao. Ndirao abosi balogere Baba ndirao. Abakingi bahingire ndirao. Abosi balogere Yesu ndirao. Abakingi bahingire Baba ndirao. Yesu ndirao. Ndirao Baba ndirao. Ndirao Yesu ndirao. Ndirao Baba ndirao. Ndirao Erenge bichuna Baba ndirao. Omure kukhaire Yesu ndirao. Sibusichuna Baba ndirao. Yesu ndirao. Ndirao Baba ndirao. Ndirao Yesu ndirao. Ndirao Baba ndirao. Ndirao Yesu ndirao. Ndirao abana bange Yesu ndirao. Omwami wange Baba ngudire. Milimo change Yesu ndirao. Yesu ndirao. Ndirao Baba ndirao. Ndirao abana bange Yesu ndirao. Omwami wange Baba ndirao. Milimo kyange Baba ndirao. Yesu ndirao. Ndirao Baba ndirao. Ndirao Yesu ndirao. Ndirao. Haleluya.
Jua unaenda kuimbia Kristo. Amen. Sasa niliitisha harambee, nikijua tu harambee itabambana na Namboboto. Yaani aliwajulishe kile kitu mnaona tufanye. Na unajua kuwajulisha imaanishi itafaidi yeye, inafaidi sisi we. Hata mimi nilikuwa nisiingie hapo, nikasema si mimi hao watanisaidia.
Nikakumbuka mtu wa kusaidia hakuna. Sasa mpaka mwenyewe ujisaidie. Nikajitupa ndani, nikatupaka huko, nimetupaka unaendelea, lakini nitatupa sana. Kama nasema ati tutakuwa na kanyama Disemba, mimi nitajaribu. Bwana asifiwe sana. Unajua plani hao wachungaji wanakuwa na shida na wewe kabisa. Amen. Wanasema mwaka mwingine uliwapeaka tu 200 200 wakaenda hata suti. Mwaka huu uliwaangalia kama hujawaona. Wanashangaa mlikuwa na shida gani? Ningeomba wapi? Shibali. Si nilikuwa nimetoka Mkojo. Nilikuwa niomba Shibali. Lakini kwa ajili ilitimia neno tuliyoagizana. Lazima niku nyinyi ni wasuri, lakini kitu ninawaambia bidii ni mzuri. Muwe na bidii. Kulaumiana toke ndani. Sisi sote tuna makosa. Sote tuna lakini kila kitu tuweke kwa mapenzi ya Mungu. Amen. Ndio unaona neno limenikujia niambie plani vile walinisumbua jana. Wanyekeza pole pole. Maisema nyekeza ulwana takatifu bwana. Unaona msasa apare ho bandi umeanza. Sasa obapareho Nyasaye afungule injira na secretary aka hapa bwana. Na secretary ndio tuko naye. Sasa tunashangaa secretary ametuwepa hata hatuwezi kuja. Unajua watu wakitaka kuwaepa kuwapea kitu secretary anakaanga kando. Sasa hajui majina ya watu. Sasa hiyo nawaombea wote karibuni, na nataka tuwe tuna umoja. Na umoja wetu tuweke huru kabisa. Ukiona tunakuja hapa tunataka Mungu atende ishara, kanisa ifanye nini? Iishe. Kanisa si itasaidia mimi peke yangu, itasaidia watu wote. Ndio kadri ya mapenzi ya Mungu. Nimeshukuru sana. Tulianza kwa taabu, lakini sasa tumepata raha. Maana tulianzia pale. Tulifanyia kwa sema hapo matope peke yake. Matope ilikuwa inatuua pale. Lakini Mungu akafungua njia na mwenye kutransfer ni huyu, huyu ndio tunatransfer makanisa. Akatafuta hapa akatransfer mambuzi ya watu. Alikuja sema lengo nataka mtusaidie tuchenga, tukakwambia kama watu wa Harambee wawezi tengeneza vitu vyao, wachane na sisi, muache kanisa. Enda waambie wa miti wause, enda waambie wa mbuzi wause, wanataka sisi tutasupport mwi. Na akakuja akawaambia na watu wa Harambee wakakubali. Ndio tukapata hii kiwanja. Tena Mati ameitoa. Iko nje. Mati pia ni kubwa sana lakini naye ni ya udongo. Siku lakini wewe sitosea hii. Amani kila mtu aone mwenzake ni nini? Hiyo niliwaambia tusipopendana hiyo ni kazi bure. Hata tufanye nini? Tupendane na kila kitu kipitishwa. Tuombe kwa hilo jambo vile jambo hili lilianzishwa, tuombe Mungu afanikishe watu waingie, tuwe na pesa mingi kwa sako, tuwe na pesa. Mimi nilikuwa kwa sako kwa Bukas, tulikulanga bonus. Na bila nasema tu tulikulanga ikifika kwa mwaka. Ati ilikuwa inaitwa nini? Dividends. Tunaenda huko, umesimama kwa line, mwingine anapata mingi na unapata kidogo, anakuambia wewe weka share bwana. Weka share. Wewe unapata 2000 na ule anapata 5000, mwingine 7000, mwingine 10, mwingine 20. Akuuliza unalingana na share yako. Sasa share itakupea ki? Sisi ni huduma tu. Kila tunakujanga Harambee ni huduma tu na kuondoka kwenda. Lakini muwe na amani na kila mtu aone mwenzake. Yesu ataponya na atatenda. Hakuna mtu tutapoteza. Mungu mwenyewe achukue mapenzi yake itendeke, lakini Mungu atusaidie hata wenye wako kwa kazi, kazi zao zifanikishwe kabisa, wapate promotion na walete pesa. Wakupea promotion tulete fungu la 10. Wakati sasa vitu vyako vinashinda vya kanisa. 10% yako leta hapa. Wakiomba ubarikiwe kabisa. Lakini kupata tu mtu anatoa 10%. Wacha ninyamaze.
Baba, ninajua wewe unanipenda.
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 Upendo wa Yesu ni kitu bora.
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 Ni yule Yesu.
Anayeponya ukimwi, anayeponya na kansa,
Ni yule Yesu. Ni yule Yesu.
Mwenye injili ni nani?
Ni yule Yesu.
Mwenye injili ni nani?
Ni yule Yesu.
Mwenye kanisa ni nani?
Ni yule Yesu.
Anayeponya magonjwa,
Ni yule Yesu.
anayeponya magonjwa,
Ni yule Yesu.
anayeponya magonjwa,
Ni yule Yesu.
Mwenye huduma ni nani?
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 Ni yule Yesu.
Mwenye kanisa ni nani?
Ni yule Yesu.
Wapi shangwe na vigelegele kwa Yesu? Mikono juu, mikono juu, mikono juu, mikono juu. Kwa Yesu. Haleluya. Haleluya. 1, 2, 3, 6. Inua tu mikono yako mwenyewe. Uko mwenyewe. Hakuna wa mfano wako. Maana uko mwenyewe. Dadi uko mwenyewe. Uko mwenyewe. Hakuna wa mfano wako. Uko mwenyewe. Mwenyewe wabariki. Mwenyewe unaponya. Hakuna wa mfano wako. Uko mwenyewe. Mwenyewe wafungua. Mwenyewe wainua. Hakuna wa mfano wako. Maana uko mwenyewe. Mwenyewe unagusa. Mwenyewe wabariki. Hakuna wa mfano wako. Maana uko mwenyewe. Uko mwenyewe. Uko mwenyewe. Hakuna wa mfano wako. Maana uko mwenyewe. Hadi mwisho, hadi mwisho ulisema,
Hadi mwisho wa dahari ulisema uniachi.
wewe ni Mungu,
Wewe ni Mungu uliye mwaminifu siku zote.
siku zote ninaiweka
Mimi ninaiweka imani yangu kwako Bwana.
kwako Bwana. Unatengeneza njia hata mito kule jangwani. Wewe ni Mungu uliye mwaminifu siku zote. Umeahidi ewe Bwana uniachi hadi mwisho wa dahari ulisema uniachi. Wewe ni Mungu uliye mwaminifu siku zote. Mimi ninaiweka imani yangu kwako Bwana, umeahidi
Umeahidi ewe Bwana uniachi.
hadi mwisho,
Hadi mwisho wa dahari ulisema uniachi.
Wewe ni Mungu,
Wewe ni Mungu uliye mwaminifu siku zote.
ninaiweka
Mimi ninaiweka imani yangu kwako Bwana.
Kitabu chetu ni Zaburi 107. Zaburi 107.
Nitasoma, natumai kila mmoja amepata.
Shukuruni Bwana kwa kuwa ni mwema, kwa maana fadhili zake ni za milele. Na waseme hivi waliokombolewa na Bwana, wale aliokomboa na mkono wa mtesi.
Yaani waseme hivyo waliokombolewa na Bwana. Amen. Mshukuru Bwana mkielewa waliokombolewa na Bwana. Haleluya. Unajua unapokombolewa na Bwana lazima una neno lenye Mungu alikutendea. Haleluya. Ndio nawaambianga kumbuka Mungu alikutendea nini. Haleluya. Kwa maisha yako yote ukumbuke Mungu alikutendea nini. Haleluya. Ukikumbuka hilo jambo basi utasimama.
Kawakusanya kutoka nchi zote, mashariki na magharibi, kaskazini na kusini. Walitangatanga jangwani katika njia ya nyika, hawakuona mji wa kukaa.
Yaani walitangatanga jangwani, mji wa kukaa hawakupata. Amen. Ndio unapoona ulipokombolewa na Bwana, vita vilio mbele yako unajua hakuna mtetezi isipokuwa Bwana peke yake. Hadi wako anapopigana na wewe, basi Bwana mwenyewe atapigana naye. Amen. Ukikaa ndani ya Kristo uelewe ya kuwa umtumikie Mungu katika roho na ukweli, hadi wako atakuacha. Amen. Hata akigeuka mambo asema atakufanya nini, nataka niwaambie kwa jina la Yesu utaenda kushinda wewe.
Waliona njaa, waliona kiu, nafsi yao ilikuwa ikisimia ndani yao. Wakamlilia Bwana katika dhiki zao, akawaponya na shida zao.
Yaani walikuwa na njaa, wakaanza kusimia, wakamulilia Bwana, akawaponya na dhiki zao zote. Amen. Tuna wakati utalia njaa na dhiki zako zitaponywa. Amen. Tuna shida unaiona iko mbele yako. Kila kazi uliopewa weka bidii, Mungu atakupa haja ya moyo wako. Haleluya. Hiyo bidii peke yake na upendo, utaona Mungu akishuka mbele yako na atakubariki. Amen. Yaani waliona njaa, wakaona, walipomuomba aliwapa.
Akawaongoza kwa njia ya kunyoka wapate,
Akaweka kwa njia iliyonyoka. Amen. Akaweka kwa njia iliyonyoroka. Haleluya. Ndio unapoona Kristo tuliye naye atakuweka kwa njia iliyonyoka. Amen. Tuna wakati mwingine unasema sina chochote, tuna siku Mungu atakubariki. Haleluya. Mawazo yako italeta kitu ndani ya maisha yako na Kristo anafungua njia hiyo.
maana hushibisha nafsi yenye shauku na nafsi yenye njaa huijaza mema.
Yaani ukimuita na ukiwa na shauku, nataka nikuambie atakushibisha. Amen. Wewe imani yako tu ndio inakupeanga wasiwasi. Kitu cha kwanza mtu akikubeba basi utasimama. Kristo akubebe. Amen. Iko kama naweza kuwa na rafiki mzuri sana ukamwona ni mzuri kabisa, lakini unamwambia siri yako utasikia kwa mtu mwingine. Amen. Utamwambia tena siri yako nyingine. Amen. Siri ya Kristo ikiwa ndani yako hakuna yoyote ataijua, kwa maana yako unatumaini. Ukimtolea Mungu, yani kumwambia Mungu nitatoa kitu fulani, Mungu atakamilisha hiyo kitu. Akikamilisha, wewe endelea. Endelea mbele, moyo huo utakuwa baraka zako zitakuwa tayari, wewe utabarikiwa kupitia hapo. Unaona vile Mungu wako mwerevu. Mpange kitu, alafu Mungu anakamilisha. Unaweza kaa kwa kanisa ukifikiria, oh, tutafanya nini? Oh, sisi unajua kanisa letu, kanisa si lako, kanisa la Mungu. Kanisa letu. Haleluya. Hii ni kanisa la Mungu, si lako wewe. Haleluya. Tukiongelea Harambee, tuwezi kanisa la Harambee, kanisa la mtu fulani. Kanisa la Mungu litapokea watu wengine. Na wale watu wamtumikie Mungu na kupokea baraka zao. Amen. Ndio unapoona ukikaa ndani ya Kristo uwe na neno la kusema, na neno la kusema liwe la kufaidi kanisa. Linafaidi wewe mwenyewe. Baraka zako na uhai wako ubebwe na Kristo.
Waliokaa katika giza na uvuli wa mauti wamefungwa katika taabu na chuma, kwa sababu waliasi maneno ya Mungu, wakalidharau shauri lake.
Yaani wakadharau saburi yake. Amen. Tuna siku tulikaa mji wa Sibare tukiongelea kuhusu madhabahu kuweka tiles. Namna hiyo. Watu tukakaa meeting, watu wakaanza kusema tutaanza kwa kila mtu atupee moja moja. Kufika asubuhi tunakuja mtu ameweka. Kila mtu alibaki abunuasi. Hawakuuliza nani aliweka. Amen. Siri tu ni Paulo mwenye aliona wakiweka. Ndio nikaita Paulo kando na mwenye ametengenezea madhabahu alitoka hapa akamwambia, watu wako hapa. Amen. Hii kanisa tuna watu wako hapa wanaweza fanya kitu kikafanyika. Amen. Yaani kujituma, unajituma mwenyewe alafu Mungu atatenda kitu. Haleluya. Uwe mtu wa kujituma. Haleluya. Juzi tena tukaanza kusema oh, na Mulungu imeweka nini? Tiles. Sisi tunataka tukuweka mpaka tushinde na Mulungu. Tena siku moja mimi naingia hapo napata tiles zimejaa, simiti imejaa, imewekwa.
Simama kwa mlango. Nauliza Paulo, Paulo, hii mambo nayajua? Ati wewe kalia mahali pazuri. Tuna siku napata wametegea kiketi kubwa ya mtu mnono. Amen. Madhabahu imepambwa. Mimi nikasema, Paulo, nani alitengeneza? Unajua msiri wangu ni nani? Sasa Paulo aliniibia siri. Usiambie mtu. Alisema tusiambie mtu. Paulo pia ananionya. Walisema usiwaambie mtu. Huyu mtu amejitokeza tu kufanya kazi hiyo. Amen. Nikashangaa, nikaona vitu vinapambwa tu bila kuchanga. Amen. Unajua hapa tunasema maneno oh mabati, oh tulikuwa tunalia oh mabati mabati. Uliona vile ilitokea? Kwa maana tulikuwa na imani tutaweka. Mtu ukiwa na imani unaweka, Mungu kusikiza vile unafanya na anakamilisha. Amen. Huwa tuna imani hiyo, hiyo ndio itajenga kanisa. Watu wengine wajificha ndani wanasema oh, unajua angalau walituweka mabati ya Garden City, sisi hatuna uwezo huo, wangesema ya kawaida. Hiyo ni umasikini yako. Sisi si masikini. Bwana asifiwe sana. Ikatimia lile neno lilionenwa iwe Garden City. Si limetimia? Sasa wewe unataka kukaa kwa kanisa una wasiwasi kazi yako kila saa unatangaza pesa, kila saa wakitangaza weka watu hapo. Imani yako itatoleka mtu na atatupea hiyo kitu. Amen. Hiyo ni imani yako inafanya kazi lakini huwezi jua. Amen. Yaani ulijitokeza kufanya, alafu Mungu anasema kwa ajili ya imani ya huyu wacha nifanye. Amen. Watu mnakaa kwa kanisa na muelewe siri ya Mungu. Amen. Mungu anataka mpange kitu na anakamilisha. Bwana asifiwe sana. Mwezi kuleta uzito mingi sana. Ndio unapoona kadri ya utukufu kila mtu kupenda mwenzako, penda huduma. Maneno ya kuongea ongea maneno yenye umesikia wewe hiyo bure. Wachana nayo. Neno la Mungu litakuweka marafu nafasi.
Kalidharau shauri lake aliye juu, hata wakawadhili moyo kwa taabu, wakalichukua wala hakuna msaidizi.
Wakajikwaa lakini msaidizi alikuwa hakuna. Ndio unapoona Kristo akikuwa mbele yako, watu wengine watakuona kuwa mjinga, lakini ujinga wako utasaidia watu. Amen. Haleluya. Wewe fanya tu, usijiinue, utaona tu vyenyewe vikikuja. Hiki kinaingia, hiki kinaingia, watu wanaanza kusema siku hizi anaringa. Watu wakisema namna hiyo kwamba uko vizuri. Amen. Wakisema unaringa, wewe mwenyewe usiongee neno, ukisema nani anaongea kwangu, wewe endelea kuringa tu kwa njia hiyo ndio unafanya kazi ya Mungu. Utaona Mungu akisimamisha watu wa Mungu. Amen. Haleluya. Kama unajiweka kwa watu basi hutajenga nyumba ya Mungu. Haleluya. Na unapoimaliza basi baraka za Mungu ziko juu yako.
Wakamlilia Bwana katika dhiki zao, akawaponya na shida zao. Aliwatoa katika giza na uvuli wa mauti, akayavunja mafungo yao.
Mafungo yao akafunja. Amen. Akawatoa katika mauti, vifungo vyao akafunja. Amen. Unajua mimi Harambee ndio nimekuja leo, mimi najua sijaona kwa wakileta wageni, sijaona mgeni. Naonekana hao watu wanaingianga. Bwana asifiwe sana. Na siwaleti na watu wangu tu. Siku yenye naomba huko wataingia. Siku yenye siombe huko utawaona. Sasa hao ni washirika kamili ni wale wenye mimi kama siko. Hao ndio kamili. Lakini wale wanangojea nikuje ndio akuje, hao si washirika kamili. Amen. Nimwambie mchungaji aelewe ya kuwa hao ndio washirika sasa kamili, kwa maana wanajua kile wanafanya. Amen. Hawajakuja kwa ajili ya mtu fulani, wajakuja katika Kristo. Waendeshe kazi ya Kristo kurudumu pamoja. Lakini wakisema Stefano akiwa hapo, si wanakuwa kufurahia tu kucheza vile nini niko na kuombea wagonjwa wakipona na wanashangilia, au ni mashahidi. Iko sign post wanaangalia. Unajua ikikaa hapo hiyo haitembei. Sign post haitembei. Inasema tu Mumias. Na watu wanaangalia Mumias wanaenda na hii imesimama. Haleluya. Ukipenda Kristo wewe kaa katika hekalu. Fanya kazi ya Mungu bila yoyote. Amini neno lilio hapo litakuweka huru. Amen. Leo nimewaibia neno. Unajua ukiingia Harambee unapata wameandika hapo kitu ya Harambee, haijaitembea. Inaitwa tu Harambee. Mkiandika hapa Church of the Lord Revival Ministry Harambee, itaonyesha tu huku mkuki. Na mtu mwenye atakuja ndiye ataingia, lakini signpost itakuja. Lakini sifa itatokea wapi? Fanya kazi ukielewa bidii yako itafanya kazi libarikiwe. Bidii yako toka kwa maneno ya mtu mwingine, simamisha Kristo. Amen. Roho ikikushuhudia kitu uelewe imeshuhudia. Roho ndiyo imeshuhudia. Hapana wewe ujishuhudie. Wewe ukishuhudia mwenyewe utaongeza.
Yeye atakupea tu haja ya moyo wako kidogo kidogo na ulali njaa. Watu wengine mnataka vingi, kama unajua watoto wetu wenye tuko nao sasa hivi ukilala njaa wanasema sasa kwetu hapa tunalala njaa, sisi tulilala, tulizoea. Tulikula chembe dei, hata njugu hatukuonanga. Amen. Tukazoea hata kulala kwa magunia. Sasa hivi watoto wetu wanaweza pea gunia na kuambia huyu ni mjinga kiasi gani. Haleluya. Kalala kwa ya makonge. Haleluya. Lakini sasa hivi tunaweza lala kwa ya makonge. Yaani iko kweli. Si mambo inageuka. Wakati mwingine wakaanza kutugawa, mtu anakupea mguu kidole ya kuku anasambia kula ugali. Anakupea omena moja na kula ugali. Sasa hivi unaweza kunipa omena moja nikule ugali? Nitawaambia bwana wachana nayo peana nayo paka. Mimi siwezi kula moja. Kwa maana nataka nikule tatu tatu nne nne. Na wakati ule ningepingana nao, watakupiga mpaka uende. Wazee wale walikuwa wabaya sana kwa maana walikuwa wamependa vitu vizuri vizuri, wanaviweka majina.
Aliwatoa katika giza na uvuli wa mauti, akayavunja mafungo yao. Na mshukuru Bwana kwa fadhili zake na maajabu yake kwa mwanadamu, maana ameivunja milango ya shaba, ameyakata mapingo ya chuma.
Yaani mapingo ya chuma walikuwa wamekufungia hiyo, Bwana ameikata. Haleluya. Tuna mapingo ya chuma yote, akatoa giza kila kitu akakusimamisha kama mwana wa Mungu. Wewe ni mtoto wa Kristo aliye hai. Amen. Nataka nikwambie maisha ya upendo na amani, hiyo ndio Kristo peke yake. Amwambia naenda lakini awaachie amani na upendo. Yesu alisema hivyo. Amen. Maneno utanenwa. Kunenwa. Kunenwa maneno. Hiyo nataka nikwambie leo, kunenwa usiwe na shida. Watu watanena maneno kwako. Watu wanasema oh, ona vile anaringa siku hizi anakaa vizuri. Yote ni vya Mungu hiyo vitu. Wewe kaa vizuri vile unataka. Wewe unaringa. Unaringa kwa nini? Ulio nacho. Kama bila kitu ungeringa. Mpaka uwe ni kitu ndio uringe. Kama una utaringa. Bwana asifiwe sana. Wanaringaga wakiwa naye. Penda Kristo uwe naye hata ndani yako kwa vitu vyako, alafu uringie ndani. Yesu atakuongoza njia yako yote itaenda, itanyoka. Maandiko inasema atakupeleka kwa njia iliyonyoka. Bora utubu dhambi. Utubu dhambi, ufalme wa mbinguni utaupata. Tunahubiri watu kwenda mbinguni. Haleluya. Tafuta uso wa Bwana, ni Yesu atakupa haja ya moyo wako.
Pumbavu kwa sababu
Wapumbavu kwa ajili ya ukosefu wao wenyewe kufanya nini? Wanajitesa bure kwenda Uganda, wanajitesa bure kwenda kwa wachawi, wanajitesa bure kukuonea wivu. Wapumbavu. Maandiko yanasema hao ni wajinga. Amen. Sio mimi nitawatukana. Maandiko limesema wapumbavu. Si namna hiyo? Wanajitesa wenyewe. Haleluya. Mtoto wa mtu akisoma usisikienge mbaya, siku moja atasaidia mtoto wako. Haleluya. Ukiona amepita namba 1 wako amepata hata D, atasaidia wa D siku moja. Na amepata A. Haleluya. Wewe ukifikiria ati sasa kila watu watakuwa A, tutatozana. Wewe sisi sote tu apostle hapa. Mmeamkia kila mtu. Bwana asifiwe sana. Sote tukua apostle, hakuna mtu ataheshimu mwingine. Sisi sote ni apostle. Amen. Ndio unapoona mtoto akisoma usikie mbaya, mwingine akipita sikia tu vizuri. Tuna siku atasaidia nyumba yako. Tuna siku atasaidia hata mtu mwingine. Na hiyo ni baraka kutoka kwa Bwana. Amen. Na hiyo shukrani itatoka kwa Mungu, kwa maana Mungu anaelewa wewe upo, amekubariki, utabariki mwingine.
yasajukia kila namna ya chakula, wamekaribia malango ya mauti, wakamlilia Bwana katika dhiki zao, akawaponya na shida zao.
Kwa maana walikuwa wameingia katika dhambi zao, wamekuwa wapumbavu. Lakini tena wafika kwangu wakashindwa, wakamlilia Bwana akasikia, akawaponya na dhiki zao zote. Ndio unapoona ukikaa ndani ya Kristo uelewe ya kuwa utaponywa na dhiki zako zote. Usiwe na wasiwasi. Amen. Mimi naambianga watu, unaweza kunipata kama nakula hii mahayo hii. Nasema mtumishi anajitesa nini? Nilianza nayo zamani. Nitasahau kitu nilikula zamani. Bwana asifiwe sana. Kimedede nikiweka kwa mfuko nikikula moja moja, wewe usikie mbaya. Hiyo vitu vilikuwa si njugu sasa chimedede tu hii. Unatembea ukitoa moja moja, utasema nakula nini? Nasema nakula hii maneno yetu ya Sabato. So utasikia mbaya sana. Mtumishi unakula ngesali. Tawe. Hiyo ndio maisha tulitokea. Tusiyasahau kwa maana Kristo ametupandisha.
Ulituma neno lake, huwaponya, huwatoa katika maangamizo yao.
Neno ndiye alituma likawaponya, likawatoa kwa maangamizo yao. Pigie Bwana makofi.
Ndiye alituma likawaponya. Neno. Hapana maneno, neno.
Na mshukuru Bwana kwa fadhili zake na maajabu yake kwa wanadamu.
Yes.
Na mtolee dhabihu za kushukuru na kuyasimulia matendo yake kwa kuimba.
Toa hesabu dhabihu ya kushukuru na kuimba. Toa dhabihu. Amen. Hallelujah. Na mtu akitoka kwa kanisa atahesabiwa siku moja. Ati mimi unajua juzi nilitoa wako. Juzi wewe ulikula juzi peke yako. Kila siku unataka kula na unataka utoe mara moja. Bwana unajua juzi Jumapili nilikuja mtoto wako ule ulitoka tu hapo ulianza na kukula hata miwa ukapata kwa njia ukafunja, ukapata hata njugu mtu wako nao unatupa kwa mdomo ukiendelea, handisi umepata umekula. Kufika Jumapili umekula vitu ngapi? Tenda kitu kulingana vile moyo wako inakushuhudia na ubarikiwe kutoka kanisani. Ubarikiwe familia yako. Mungu afungue familia yako kwa jina la Yesu, kwa maana unafanya kazi ya Mungu. Amen. Hallelujah. Aliwaponya na shida zao zote. Neno.
Washukao baharini katika merikebu, wafanyao kazi yao katika maji mengi, hao wasione ishara ya kazi ya Bwana katika na maajabu yake vilindini.
Hao ndio wanaona ishara za Mungu na maajabu, wale walio merikebu. Kwa maana wanaona kutu kukubwa kunatembea juu ya maji. Huyo ni Mungu anatenda mambo makuu. Nataka niwaambie sisi tuna baraka watu wa Western, tuna Yesu, Yesu tunaombea nchi hata mzima. Amen. Ukikumbuka tu siku tulikuwa Sivale, nimeona kwa simu hapo kutoka China. Maji tu yenye Mungu alipeleka tarehe 27 kung'oa magari ilienda watu nilishangaa. Imwe khale ata asimuuliranga ati sintwa. Enjala yo ngani mundu anyikeranga ko mundu bwene nako nene enjala. Magari inabebwa upepo. Kwanza daraja alikatanga. Daraja za kupita ndani hizo zao. Alikatanga, unafikiria mtu anapanga. Zinaenda, ninabeba magari inapiringika. Wacha kucheza na Mungu. Ati hao wanajua yao. Ewe. Ewe. Siku itafika utaona hiyo inji. Wacha kucheza na hiyo jamaa ako tu peke yake. Tuna mtu anamjua. Hata uombe, hata upige magoti utaona tu maombi kidogo. Liba na sare ama nene maraduga. Purija mesere thank you Jesus. Oh, hallelujah. Hujamuona unajua. Huyo ni mtu tofauti. Akiamua ameamua na anatenda. Haleluya. Mpendeni Kristo na Kristo, neno la Bwana litaponya kila mtu.
Maana husema, kavumisha upepo wa dhoruba, kainua juu mawimbi yake. Wapanda mbinguni, wateremka malindini, nafsi yao yayeyuka kwa hali mbaya. Wayumba yumba,
Wayumba yumba kama nini?
wayumba yumba, wapepesuka kama mlevi, akili zao zawapotea.
Yaani wayumba yumba kama walevi, akili zao zikapotea. Kwa maana hawaelewi Yesu Kristo wa Nazareti. Tunapomzungumzia huyu, anaokoa na anatenda. Amen. Haleluya. Nawaambianga pendeni Kristo, kwa maana sisi ni jamii ya Kristo. Tunapoenda mbele, Roho wa Mungu wako juu yetu. Amen. Na mkono wa Bwana ikuwa juu yetu, nani atakuwa juu yetu pia? Maandiko yanasema Mungu akuwa upande wetu, tuna mtu. Amen. Na nikamuuliza jana akaniambia nataka uombee Harambee, roho iongoze, iongoze Harambee. Richard, wakisema roho ikuongoze ni vizuri. Ama utasikia mbaya. Amen. Waliniambia kwa mkutano, lakini nilikuwa nataka tu niwaambie kwa mkutano, wanasema hawa watu ni wazuri, lakini nataka roho ifanye nini? Ukifanya kinyume na mwenyewe anakuambia enda hivi, enda hivi. Utafanya kazi nzuri. Haya. Ndio unapoona wanaimba hapa tomorrow akwafanye nini? Lakini wembani wako tumembali ngozi. Roho huyo akikuongoza yeye ni mweupe, kazi yake anaenda tu namna hii. Ukienda kwa kando na nakuchuna hapa ati oh, enda hii. Chuna. Ama kuchuna katumbo kaume. Iko kama unaweza kula ugali ukasiba tumbo. Zamani sisi tulikuwa tunasiba. Wanakuambia ukisema ai tumbo imejaa, nakwambia chukua sie kule si. Sio la ngurio. Sai kula kiasi bwana. Maana ukikula sai kupita kiasi utakufa. Atupiga hapo sie mtu akule sie rasi. Wanaanza na ulile ngene urudie. Umekulaka kama leo unakula nini? Unajua watoto wetu wajui. Watoto wetu wajui ati watu tulikuwa tuna kama umesiba sana wanakuambia chukua kifagio.
Itapungua wakati utapigwa. Sasa umeamini kwa hiyo. Ndio unapoona Yesu wa Nazareti akikuwa mbele yako. Wakati huu tukikula, mimi nikikula chakula sasa hivi, inafika tukiona wanasema mfanye nini? Usipita hapa. Kitu pale kizuri hapa, kwambia itosa. Siku hizi kuna mne. Wakati ule watoto walikulanga, umekula miogo, umekula nini, umeendelea maendeleo, umepata umekula. Sasa inafika mahali naanza kwa Wewe unaenda wapi? Pendeni Kristo naye akupe haja ya moyo wako. Watu walikuwa na appetite ya kula zamani sana, si kama sasa hivi. Sasa hivi vitu sijui viliharibika. Mtu akikula mahali inafika saa ya kuli. Unaona tu moyo inasema tu umesiba, kunywa maji. Wakati ule ukule mpaka ukwambie chukua kifagio ufanye nini? Unafagia juu na unaweka msalaba wa ati Yesu atapunguza, unafanya namna hii. Lakini mambo inatendekana. Ninakwambia pendeni Kristo na Kristo atakaa ndani yenu. Amen. Tuna maisha iko mbele yetu ya baraka. Tuna maisha iko mbele yetu kwa kuvumilia. Baraka ya Mungu lazima utavumilia ndio ipate.
Wakamulilia Bwana katika dhiki zao, akawaponya na shida zao, ituliza dhoruba ikawa shwari, mawimbi yake ikanyamaza.
Yaani mawimbi ikafanya nini? Yaani atatuliza turuba mbele yako. Alafu mawimbi ifanye nini? Bwana asifiwe sana. Ninawaambia wachawi hawezi kutuua, wenyewe utakuwa utataka wakuue. Wewe mwenyewe tu. Wewe ukienda pia kwa mganga na mkutano huko, akushinde nguvu atakuua. Lakini wewe uko na tumaini hapa. Misali itakuja na wewe watakupa misali mikubwa ya kubomoa hiyo kitu. Amen. Akikuita kwa malengo hiyo, skrini yake itapasuka na wewe utasimama tu. Yesu kufanya mambo makuu. Amen. Tendeni mambo yoyote kwa kuvumilia. Tendeni mambo yoyote kwa kujua Yesu ni mwana wa Mungu.
Ndipo walipofurahi kwa kuwa yametulia, naye huwaleta mpaka bandari walioitamani, na kumshukuru Bwana kwa fadhili zake na maajabu yake.
Ilipotulia dhoruba, walifanya nini? Wakaleta hadi bandari, sasa wakafurahi mahali walikuwa wanataka kwenda. Ndio unapoona Yesu akiwa ndani yako, usiwenge na wasiwasi, Yesu atakuweka panapo nafasi. Amen. Bidii yako itakunyoshea njia. Bidii yako itakufisa nafasi yako itaenda mbele. Amen. Haleluya. Iko kama unaweza piga changana wewe mwenyewe ukunywe na unapea watu wanakunywa wanakufa. Wewe si muuaji. Wewe mwenyewe unapiga nini? Kama wamama wanasuka watoto na wenyewe. Si unaona hiyo? Sasa umetengeneza chang'aa. Na mwingine analewa na wewe umekaa unaangalia. Lakini Mungu alitenda mambo makubwa. Naambia Mungu watu wa kanisa wazae watoto wanaume peke yake. Wakizaa wanawake wataweka watoto kwa vifungo. Niligundua hiyo kitu. Kwa maana mwanaume una siku uliona amesuka. Umeona siku amepaka makucha, umempea mpira ni kwa boma tu na tairi ya pikipiki. Anakimbia akigonga huku na analia, wakimnyang'anya analia. Sasa huyo ni mtu tofauti. Mtoto unapata wameweka bibingili kwa kichwa akitembea na ni hatoto, nani anahataka hapo? Bwana asifiwe. Tendeni mambo yote kwa kuvumilia na kuona ni kitu gani Mungu atawapea. Amen. Hey, wamama tu. Mbinguni mtaingia lakini mpaka mtakuwa mmefanya kazi ngumu kidogo. Mungu atawauliza nyinyi wazuri lakini hii nayo mmefanyaje? Mpaka atawastaki kwanza wafunge kwa siku mbili ndio mtoke.
Na mtukuze katika kusanyiko la watu, na wamuhimidi katika baraza la wazee.
Yaani watukuze mbele ya watu na hata kwa baraza la wazee. Amen. Ndio unapoona Kristo. Wakati tulijenga hii kanisa, tulifikiria watu wanaweza jaa. Tuliona ni kubwa. Sasa hii imejaa. Tena tumesema sasa tumetengeneza kubwa kabisa. Tena tutajaa. Wakati itajaa tena mtasema nini? Na maneno mawili yenye naweza kuwafundisha. Kanisa la watu wengi, maneno pia kweli wachache. Mkiwa wengi, huyu hasa na tabia ya kwao, huyu ako na ya kwao. Sasa tabia hizi tunakutana hapa zinagongana tu, hii inagongana na hii inagongana. Tuna tabia kucheka tu kila saa.
Tuna tabia tu ya tuna tabia nyingine nasema achana na mimi hata unaninukia mbaya. Hapo wakiwa wengi. Mwingine anasema songa huko huko huko, sugua mdomo. Wengi wana maneno mengi. Na wachache maneno yao ni machache kwa maana watapanga kitu kipangike. Kanisa letu la ngumi na mateka tuna kura, hakuna. Sisi hatupigi kura. Tukisema tu Richard amefika kiwango cha kusimamia kanisa afanye nini? Maneno ya kusema kupiga kura iko kama hiyo ya KG, PAG hiyo. Watu wanauana kwa sumu kwa ajili tu ukubwa tu, utakuwa pastor. Pastor tu. Wengine anasema tumekaa tu msituni kama Anglican wakati walipata ya Bishop ya Mumia. Waliletea majina yote wakaniambia hatulali kwa nyumba bila kura haijapigwa, tuko kwa miwa. Yaani kwa nini? Hata watakuua. Ule mwenye anataka kupata atakutoa kwa nyumba atakuua. Kwa nini? Hiyo neno la Mungu kweli. Neno la Mungu ni wazi tu. Richard kama amequalify, fundisha. Kama huyo amequalify, endelea. Kama huyo anaanza, fundisha. Ili tuwe kitu kimoja. Maneno ya kura hakuna, sisi hatuna kura. Ukikuja hapa fanya tu bidii ukijue kura haku, watakupea tu huduma na unaanza. Wanje kukholesa huduma bubose endelea sa. Uendelea olwala ona, olwala ona. Olwala na kuluo. Paka olwale kuone. Nuikhalanga no basola lwala. Kama hii wakati tulikuwa na conference na tuko na simiti chini, tuko na samadi ya ng'ombe. Ewe tulichezaka mpaka vumbi inatoka, mtu anatoka walikohanga kanisa nsi. Sasa mko vizuri, hata mkicheza hata hiyo vitu haviendi mahali. Lakini hatukukosa kucheza, tuliendelea tukucheza. Ndio, pendeni mambo yote kwa kuvumilia. Pendeni mambo yote kwa kila mtu kupenda mwenzake. Pendeni kazi ya Mungu mkielewa hatufanyii mtu, tunafanyia Kristo. Niliuliza watu, ukiwa na gari tena unaenda kulala kwa boma la mtu. Watu wakasema, hey, ujitokeza kwenda kufanya kazi. Amen. Nikae hapo niamkie huduma mapema. Ujui ya gari unaweza piga asubuhi ufungue ku. Utafute. Kumbe ulisahau mali uliweka. Utachelewa kwenda yenye Mungu alikuwa amekwambia. Sasa sisi tunatokanga tu. Tunashukuru kwa ajili wametengeneza ni mzuri, haina shida. Amen. Sasa kama itakuwa na shida zingine insurance. James hujaweka? Oh, inakaribia kuja. Oh, wiki ijayo sisi utaiweka kwa nyumba tutembee kwa miguu Bwana. Bwana asifiwe sana. Nilikuwa naambia Ken wakati juzi nikamwambia, oh, siku moja utasikia tu. Unajua polisi wakati tunakutana hapo siku nyingine kama karibu kuisha anasema anachukua simu na anaweka hai. Imebaki siku mbili. Utaniona ndugu yangu. Amen. Kukuja siku ya pili anapata iko. Na wewe nenda tu Bwana. Usifikirie tusimamizi kwa njia. Sisi tunasimamishwa kwa njia. Na tunapitia mambo mengi, lakini Kristo ako kati yetu. Pendeni kazi ya Mungu. Mungu akikutoa chini akikupandisha, we panda mlima. Mungu akikuinua tumia hiyo matumishi hiyo. Haya, hiyo nini ukweli tu.
Amegeuza mito ikawa jangwa na chemichemi za maji zikawa nchi ya kiu.
Ndio James ananiambianga, James leo bila umechelewa acha niende na pikipiki. Hatijafika hapo. Tulia tu, niko kwa njia. Ama kuja tukutane. Kama amechelewa. So unaona? Na niliuliza babu wetu mwenyewe jana. Watu kukata tu kona ya geti hii nilipasua taa. Sasa James alitutrain namna gani? Hiyo nataka uende huko ndio urudi. Wewe unatoka tu kwa ati vile mfanye kanyaga mafuta. Hiyo kitu inasema tu mafuta na brake. Boop. Unasikia tu unaanza ufahamu imeenda. Tendeni kitu kwa uvumilia, tendeni kitu kwa imani. Maneno ya kukaa na kuogopa sana uwezi. Nikamwambia huyu Elijah huyu. Basi huyu mwalimu. Gari ilianguka ikapinduka mara ngapi? Mara tatu. Tena mtu kusukuma nikikaa akapiga sasa kiona inaendelea. Alikuja naye hapa kama imeenda lakini mwenyewe kwa steering. Watu wengine wanaacha gari wanaenda kwa miguu. Lakini jamaa alikuja naye mpaka kwa boma hapa. Imeangalia pande ile lakini anafanya.
Mara ngapi? Mara tatu. Akatoka ndani akashangaa. Watu wakamwambia oh oh oh, wakafanya boom. Akaona ikakaa. Akasema eh. Akafanya akaingiza gari ikaingia. Alitoa hapo paka kwa boma hii. Yenyewe bodi imeangalia hivi, hata polisi wanasaidia kumfuata. Uoga pia ni dhambi. Ukiogopa sana hiyo pia ni pepo. Huyo alifunja ID record. Ilikuja mpaka hapa nikapata gari yenyewe. Lakini wananiambia amekuja nayo mwenyewe. Shangaa mpaka sasa hivi. Unajua sijaona mtu mjasiri kama huyo jamaa. Watu gari ikianguka watu wanatokana na walikuwa wazimu wanakimbia. Mtu anatembea tu akienda hajui mahali anaenda. Ni jamaa yule aliangalia. Wameiamusa ya. Anaona inaingia. Sema mimi naondoka. Hata wenye walikuwa na yeye wakasema ah, huyu jamaa atatuua. Na akakuja mpaka kwa boma hapo. Wacha kucheza na Mungu, wewe uwe mjasiri. Usiogope lolote kwa maana Mungu atakutendea kitu. Watu mmeogopa.
Na mtukuze katika kusanyiko la watu na muhimidi katika baraza la wazee. Amegeuza mito ikawa jangwa na chemichemi ya maji ikawa nchi ya kiu, nchi ya matunda mengi ikawa uwanda wa chumvi kwa sababu ya ubaya wao.
Yaani nchi ya matunda mingi akafanya ikawa uwanda wa chumvi. Hata maji yao akageuza. Mungu ndio anaweza kugeuza kitu chochote. Amen. Mali ilikuwa mali, Mungu anaweza kuigeuza ikawa mali ya chumvi, ikawa hata maji huwezi kunywa ikaingia. Haleluya. Akaigeuza. Na nataka nikwambie, ukikaa ndani ya Kristo uwe na tumaini. Ukipata kitu katika Kristo, wakikwambia watoe kanisani, toa bila kuangalia. Hii nimepeana tu. Hata usimwambie mtu ukipita kwa njia. Najikuna tu. Akikuuliza umetoa ngapi, unasema ah, Mungu ndiye anajua. Kwa maana wale challenge yao mkono ya pale isifanye nini? Ndio naona mtu anakuja na kobole, toa ndugu, toa dada, ulicho nacho wewe Bwana anakuona mpaka moyoni mwako. Sasa pia anataka kubarikiwa na wengi. Hakobole. Si baadaye nikapata ya Tanzania. Kidogo nikakuja nikapata ya Uganda. Nikashangaa na shilingi 10 ya Uganda itanunua nini hapa? Kaambia muanguze kwa njia mwingine tena atarogota. Tukaangusha kwa njia tena tukapata tena kwa sadaka yenye ilifuata. Tukasema a sasa hiyo weka kwa choo. Hiyo sasa ni gani? Ni waliimba wimbo toa ulicho nacho Mungu atakuona mahali umefanya nini?
Nchi ya matunda ikawa ya uwanda wa chumvi kwa sababu ya ubaya wao walioikaa.
Yaani ubaya wao waliokaa ndio Mungu akafanya nje ya uwanda ukawa chumvi. Ukipenda Kristo baraka zako siko.
Amegeuza jangwa ikawa ziwa la maji na nchi kavu ikawa chemichemi za maji.
Yes.
Maana amewakalisha huko wenye njaa, nao wametengeneza mji wa kukaa.
Akakalisa wenye njaa, akawatengenezea mji wa kufanya nini? Njaa si ati imeanza sasa hii, iko kwa Biblia. Njaa iliuma watu, iko kwa Biblia hapa. Ndio unapoona ukikaa ndani ya Kristo uelewe njaa ilikuwa tu. Akikukalisa mahali wewe vumilia, Mungu atafungua njia.
Wakapanda mbegu katika mashamba na kutia mizabibu iliyotoa matunda yake, naye huwabariki wakaongezeka sana, wala hayapunguzi makundi yao.
Walipunguza makundi yao,
Hayapunguzi, inaongezeka.
si iliongezeka? Nataka nikwambie, Yesu akiwa ndani yako, simama na Kristo. Simama na Yesu, atakupa haja moyo wako. Vile unaonanga tu vumilia kwako kutakupea kitu. Lakini ukifuata neno la mtu, wokovu wako itaisha. Wokovu utafanya nini? Kila mtu alikuja hapa na vituko yake. Vile wako hapa, kila mtu hapa. Tulizaliwa siku moja. Mwingine alilia sana, mwingine akaanguka chini akawa tu. Mpaka wapige mwagia maji. Mpaka afanye yeah! Na ananyamaza. Na mwingine iye iye. Ando chako kubola mbo mwana una kasola ni abantu sana. Mbona hawa umunwa. Tendeni mambo yote kwa maombi, then mnaona Yesu atawapea haja moyo. Buli shindu paka usoleka mahuwa.
Wala hayapunguzi makundi yao. Kisha wakapungua na kudhilika kwa kuonewa na mabaya na huzuni.
Akawamwagia wakuu dharau na kuwakusanya katika nyika isiyo na njia.
Yaani wakuu wakapata dharau, wakakusanywa kwa wakuu isiyo na nini?
Njia, nyika isiyo na njia.
Ndio unapoona katika kanisa lazima tuongozane, lazima tuchague viongozi, lazima wawe kwa kanisa wafanye. Kiongozi kupea kazi umefanya mfanye. Iko tu kama mtu anaweza enda kwa mkutano nasema mtaniombe yako. Nani amebeba maombi yako? Wewe umekaa kana maombi yako. Mbwe mimi sitakuja kwa Nawire, unibariki baba, nimetembea vizuri nimefika kwa Nawire, wakati atanipea mchele hapa ni chapa sawa sawa. Wewe nani? Nisichukue mzigo wako nibebe ya bure. Nitakosa kukula hii mchele yenye umenipa hapa.
Akamweka mhitaji juu mbali na mateso, akamfanyia jamaa kama na mateso.
Muhitaji mbali na nini? Yaani kama unahitaji kitu atakuweka mbali na mateso. Mateso itaisha. Sio unahitaji kitu fulani.
Wanyofu wa moyo wataona na kufurahi.
Wanyofu wa moyo peke yake ndio wataona na kufanya nini?
Furahi.
Sio wenye siasa. Unajua kanisa iko na siasa, hii ni shetani. Huyu anataka aseme wafuate lake. Huyu anataka aseme fuate lake. Hiyo hapana. Lazima tukubaliane. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Kama unaweza enda kwa kupigia ugali mbichi na unakulanga yenye imeiva, kwa nini uongee kwa mbichi? Wachana tu nayo. Lakini sema tu ni mbichi sitakula. Si unakula yake yenye imeiva. Unajua watu wengine wanaenda kwa jikoni wanapika tu ugali haraka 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 haraka. Wageni wanaenda, wageni wataenda. Nani alikwambia wageni wanaenda? Wewe pika tu pole pole ugali ibe. Hatutaki uingize mkono inafika chini alafu unasema unajua moto ilikuwa inasumbua sana moto. Wageni umewasutukia leo. Pasua mtu mapema, pasua ndogo ndogo, wageni watakuja. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Juma wote Mungu atakubariki. Hata watu wakiongea kwako, usifuate maneno ya watu, utajikwasa bu. Na ukijikwasa imani itarudi wapi?
Wanyofu wa moyo wataona na kufurahi, na uovu wa kila namna utachifumba kinywa.
Uovu wa kila namna itakaa kwako.
Utafumba.
Itafumba kinywa chake. Hiyo ndio wokovu. Amen. Ndio unapoona tukiwa hapa. Si unaona sasa tumepataka hiki sipika mzuri leo. Unaona kwa vile vile kanisa iko vizuri. Lakini vile nimegundua kanisa likiisha watatafuta vyombo. Kutoka usimama huko alafu ubiri ifike huko itafika kweli? Watapata wengine wanachunana. Iko kama mtu kwa kanisa, mkutano inaendelea, anagusa mwenzake. Ati umejuako. Huyo mtu atasikia nini? Unaona unahubiri na mtu anachuna mwenzake. Unajua yeye hasikii tena mwenye anachuna anafanya nini? Sasa wametoka kwa kanisa bu. Wakuuliza mkutano ya Ijumaa tunasema itakuwa kwa nani? Ati ilikuwa kwa nani? Na pia alikuwa kwa mkutano. Unamshangaa. Yaani hukukuwa hapo. Mimi nashangaa watu wa Mungu kusema ukweli. Pendeni kazi ya Mungu, pendeni Kristo. Kristo atawapa haki ya moyo wenu. Vita vikijipanga kwenu vitafanya nini? Vitaisha. Amen. Ndio nawaambia hapa tujapata watu wapenda kwaya, hatujapata. Tuko tu wa kwaya ya Harambee. Lakini kwaya tu ya kwenda watiimbe mbele ya watu hai. Na kiwezi fanana na cha mwingine. Mimi nawashangaanga watu wamekaa kwa kanisa nafikiria wanafanana. Hakuna mtu anafanana na mwingine. Sisi tumechanganyana na kila mtu ana tabia ya boma yao. Lazima utoke kwa vitu vya ukoo, vitu vya mababu. Kwani ni vishieno vya abu. Ngoma haira. Wa haira ho. Richard yemba kana. Yawo. Wala unamwimanya ngende Richard yemba kana lulala ni akamilo nani. Na kila kitu itafumba kinywa ni nini?
Aliye naye uovu.
Si nilikwambia aliimba, bila aliimba akajua wakole wako nayo. Aliendelea. Vyote vitafumba nini? Vinywa. Haya. Aina usoka kusie. Wando wakusie mzina yenyewe cha kusie.
Aliye na hekima ayaangalie hayo, usitafakari fadhili za Bwana.
Yaani aliyo na hekima afanye nini? Alafu yule Na unacheka we. Ya kwenu pia iko. Ila kusoko kusie.
Inua mikono useme ni Bwana.
Inua mikono useme ni Bwana.
Inua sauti yako useme ni Bwana.
Inua mikono useme ni Bwana.
Wewe waponya magonjwa useme ni Bwana.
Inua mikono useme ni Bwana.
Inua mikono useme ni Bwana.
Inua mikono useme ni Baba, wewe ni baba yangu.
Inua mikono useme ni Bwana.
Inua mikono useme ni Bwana.
Inua sauti yako useme ni Bwana.
Inua mikono useme ni Bwana.
Inua na shida zako useme ni Bwana.
Inua mikono useme ni Bwana.
Baba aliyejaa neema, Kristo anaweza. Baba yangu uliye mwema, wanao ndio hao Yesu wamebebwa Baba mbele yako.
Bwana wa majeshi, mfalme wa amani. Oh Yesu,
Wengine ni wagonjwa, wengine wana majoani, wengine mahitaji yao ni kubwa, kwa maana ni Mungu.
mfalme wa amani. Yesu Kristo, Bwana wa majeshi,
Vita si vyetu, vita ni vya Bwana. Vyote vita vilio mbele yao Baba, ng'oa hiyo vita.
kwa jina la Yesu Kristo, ng'oa kwa damu ya Yesu Kristo, piga kwa damu ya Yesu aliye hai,
Vita vya magonjwa Baba, ng'oa. Nguvu za shetani Baba, piga hiyo. Isa power gilo deleva sata glory wa pai. Ribu shiria Baba reba sata ndo delanza glory. Leva Baba glory. Yeah, wewe ni mwana wa Mungu.
mfalme wa amani, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa jina la Yesu.
Unajua Baba aliyofungwa anafunguliwa. Aliyowekwa katika gereza mwachilie. Walio na vita vya shetani Baba ng'oa mbele yake. Waliosema Baba ashindwe Baba ng'oa mkono Bwana.
Yesu wa Nazareti,
Tako tende mambo makubwa mbele yake.
Baba mwenye neema,
Berensa girmene mene mene bursenza glory. Ni hapa. Ribu shiria Baba reba sata glory wa pai. Imenene saidi glory leva Baba. Yeah. Anilenza glory dilan. Hebo shakara bobo reba sata. Hailenza glory. Yesu unaweza.
unaweza Yesu, unaweza Baba yangu, mfalme wa amani, omba Yesu Kristo, Bwana wa majeshi,
Baba unaweza. Naona baba yangu unaweza. Kila mmoja Baba omba Bwana. Kuanzia mtoto mdogo omba. Vita vyote mbele yao Baba ng'oa hiyo.
ng'oa kwa jina la Yesu, piga kwa damu ya Yesu,
Vita vya maboma piga. Vita vya ibilisi ng'oa hiyo.
ng'oa kwa jina la Yesu,
Katika gereza mashetani kemea hiyo.
kemea kwa jina la Yesu, mfalme wa amani, Baba wa majeshi, chilia Yesu, chilia Roho wa Baba, chilia Roho wa Baba, mfalme wa amani, kwa jina la Yesu, fungua Yesu Kristo, ng'oa kwa damu ya Yesu, kata kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kemea kwa damu ya Yesu,
Baba fimbo ni yako. Unapotenda wewe ni mkuu. Baba achilia ujumbe wako. Achilia uponyaji. Achilia uwepo wako. Achilia baraka zao. Waliofungwa waachiliwe. Waliofungwa Baba fungua. Waliokuwa katika gereza Baba ng'oa. Umesema hata chuma hiyo kata. Kata machuma ya ukoo kata. Ya ukoo kemea hiyo. Maisha pa bilo dereva saya. Riba bilo dereva sata glory ba. Pai. Ya. Ya. Ibacho ntenza glory. Pia najua ni Mungu.
mfalme wa amani, Yesu Kristo, Baba wa majeshi, Yesu wa Nazareti, kemea kwa damu ya Yesu,
Najua ni Mungu. Baba unazidisha. Fungua watu wako. Walio wadhaifu kemea. Dhaifu vitu vya magonjwa ng'oa hiyo.
ng'oa kwa jina la Yesu,
Baba, wale wanaohitaji biashara yao Baba fungua.
fungua roho wa Baba Yesu Kristo, kwa jina la Yesu,
Watu wanapofanya biashara yao vizuizi mbele yao ng'oa. Walio kwa kasi ya Kaisari vita juu yao ng'oa hiyo vita.
kwa jina la Yesu Kristo,
Wanaotembea mabarabara maksedi funga hiyo.
vunja kwa damu ya Yesu, kemea kwa damu ya Yesu, kemea kwa jina la Yesu, piga kwa damu ya Yesu, piga kwa damu ya Yesu,
Maksedi kemea hiyo akisema. Kemea hiyo. Piga huyo ibilisi. Piga huyo. Paidisa totelenza glory liwa. Pa imene mene mene marabara sheria baba reba sata glory wa. Pa najua ni mwana wa Mungu.
mfalme wa amani, Yesu Baba, oh Yesu,
Baba najua kuna jambo lililo ngumu. Vijaribu vilikuwa vingi. Watu wakakohoa kwa ajabu. Wengi wakapata pneumonia ajabu.
Baba wa majeshi,
Shetani alipopanda ile pneumonia, Yesu ng'oa hiyo.
ng'oa kwa damu ya Yesu Kristo,
Pepo watu kuendelea na udhaifu, kemea hiyo.
kemea kwa jina lako Kristo,
Wote waliotoka conference walio dhaifu, kemea hiyo pepo.
kemea kwa damu ya Yesu, waachilia roho wa Baba, oh Yesu Kristo, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu Kristo,
Baba wachilia wanao, kila mmoja kuanzia leo hii apate uhuru wake. Vita vilio mbele yao ng'oa hiyo. By Isa power iliyodeleva sata my honor glory bye. Nashukuru Mungu.
Bwana, oh Yesu, Yesu, omba Yesu, Bwana, fungua Yesu, Bwana, Yesu, Bwana Yesu Baba Mfalme, oh Yesu, guza Yesu,
Baba nasema una neema. Mkutano uombe. Baba mujiomba. Hata unaposema itaisha. Baba fungua njia. Baba tunapata tuone, tukija tupate ni maisha. Utakuwa Mungu. Mapenzi yako inatimia. Wewe ni Baba unaweza. Ombea hizi picha Bwana. Mkononi mwa Mungu nazipea. Yesu mwenyewe gusa. Gusa Baba hii ambayo anasema ya ng'ombe.
guza Baba Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo,
Wote ombea ng'ombe zao. Vita vilivyojua ng'ombe Baba ng'oa hiyo. Vitu wa mapepo kemea hiyo.
kwa damu ya Yesu.
Ombea wanao Baba katika neema yako.
Yesu wa Nazareti, Baba, oh Yesu Bwana, wamtumainio Bwana ni kama mlima Zayuni, kwake Yesu anaishi
Roho Mungu anapogusa hizi picha tutaona ushindi kwa maana Yesu anaweza. Bye. Jina la Yesu.
Daima milele daima.
milele milele milele, oh milele.
Daima milele daima.
Baba mwenye neema na ufalme, jina lako libarikiwe. Kristo Yesu mwana wa Mungu aliye hai. Najua we ni Mungu mkuu, unaishi unatawala kwa matendo makubwa. Tumeingia mahali hapa kutimiza sabato ya leo Baba. Asante kwa msaada wa kutoka mbinguni, maana tumekushuhudia katika vipindi vyote. Tulianza nawe tunatamatisha Baba. Uwe pamoja nasi, utuelekeze njiani safarini. Vita vyote madai ya shetani kemea. Achilia Roho Mtakatifu atuongoze, we ni Bwana. Napotamatisha hapa chini, mbingu mapenzi yako yatimie, maana wewe ni Roho uliye kati yetu. Kila mmoja umuongoze kwa utukufu wako. Asante kwa hiyo neema. Kwa damu ya Yesu Kristo nimeomba.